Kristo kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Wala si mimi tena bali Kristo. Kristo si mimi tena bali na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akaitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Na tulisema imani ya kusulubiwa pamoja na Kristo, kama umesulubiwa pamoja na Kristo, maana yake umefanyaje? Maana yake umefanyaje? Maana yake umefanyaje? Umekufa. Sasa kama umesulubiwa pamoja na Kristo ukafa, hakikisha kwamba kile kilichokufa hakifufuki tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, anafufuka mtu mpya katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunaendelea Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11. Mambo ya Walawi, mama ukiwa hapa ujue uko kazini. Mambo ya Walawi sura ya 17 mstari wa 11.
Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11.
Kwa ajili ya nafsi. Evodia uwe hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uhai wa mwili u katika damu. Ili mwili uwe hai unahitaji nini? Damu. Bwana Yesu apewe sifa. Damu ikimwagika ikaisha, na kazi ya mwili inafanyaje? Inakoma. Uhai wa mwili unafanyaje? Unakoma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau uhai wa mwili huu katika damu. Sasa Yesu Kristo ili aweze kutukomboa, Yesu Kristo ili aweze kutununua tuwe wake, ili lazimu atoe uhai wake. Ili lazimu atoe uhai wake. Alitoa uhai wake badala ya uhai. Umetoka nyumbani umekuja ibadani, sawa? Sasa uwe hapa. Ukijifanya bize kuandika alafu unachoandika ukijui, hapo mimi nitashangaa. Unaandika notes alafu ukienda nyumbani huwezi kuzirejea. Bora uelewe, uandike ulichoelewa. Si unanielewa? Bora uelewe, uandike ulichoelewa. Sio hujaelewa alafu unaenda kuandika, unaandika nini? Unataandika mstari ambao siku zote unao kwenye Biblia alafu hujawahi kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uhai wa mwili huu katika damu, na Mungu ametupa damu katika madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafsi. Kwa kuwa niyo damu ifanyia upatanisho kwa ajili ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ili Kristo atukomboe, ili atulipie gharama, ili atulipie deni, ili atufanye tuonekane hatuna hatia mbele ya uso wa Baba yake, ilimlazimu atoe uhai wake. Kwa nini? Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunagharimiwa uhai wetu kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo tulikuwa tunagharimiwa mauti, ikamlazimu Yesu atoe uhai wake, manake afe kwa ajili ya dhambi zetu. Na ili afe ilimlazimu kumwaga damu, kwa sababu ilitakiwa damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Ilitakiwa uhai, damu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi. Yesu Kristo naye ilimlazimu atoe uhai wake kwa ajili yangu, kwa ajili yako, kwa ajili ya uncle, kwa ajili ya auntie, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya watoto wetu, ili afanye upatanisho kwa ajili ya hizo nafsi. Ilimlazimu aitoe nafsi yake iwe mbadala wa nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo, ngoja nikwambie, Yesu Kristo, watu wanasema ukombozi ni kumtoa mtu Kwenye hatari au kuokoa ni kumtoa mtu kwenye hatari. Mtu alikuwa katika hatari, basi unaweza ukampa kamba, labda yuko shimoni, ukamtoa, si unaweza ukamwekea ngazi, si unaweza ngoja nikwambie, huo sio ukombozi na wala sio wokovu aliofanya Yesu Kristo mwenyewe. Alitoa nafsi yake baada ya nafsi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoa uhai wake mwenyewe, alitoa uhai wake mwenyewe, alikubali afe ili sisi tuwe hai. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa sababu alikuwa mwenye haki, mauti ikamkataa. Kwa kumkataa mauti, ilinikataa mimi na wewe ambao alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, nawaambiaga Yesu alipokwenda kuzimu baada ya kufa safari yake ya kwanza alienda wapi? Alienda kuzimu. Alipoenda kuzimu akakutana na wale mapepo, akakutana na wale wanga, wachawi, shetani mwenyewe akasema, shikamo Yesu. Shikamo Yesu. Alikuwa kwa Yesu. Ngoja nikwambie, Yesu akwenda kuzimu kwa utambulisho wake. Baada ya kukata roho, alipoenda kuzimu, ni mimi na wewe tulikwenda. Kuzimu ilipomkataa Yesu ilikuwa imekukataa wewe. Unanielewa? Kuzimu ilipomkataa Yesu ilikuwa imekataa habari zako, ilikuwa imekataa kazi yako, ilikuwa imekataa mali yako, ilikuwa imekataa fedha yako, ilikuwa imekataa afya yako, ilikuwa imekataa watoto wako, ilikuwa imekataa mke wako, ilikuwa imekataa ndoa yako. Kuzimu ilikukataa, ilikukataa, ilikukataa katika Yesu Kristo. Ilikukataa. Ulevi aondoke, Maria aondoke, Stephen aondoke, aondoke, hatutaki kumwona. Unajua kuna vitu vya kumhoji shetani wakati huu kuna vitu vya kumhoji. Anapoleta kelele kwako, anapoleta vitisho vyako kwako, lazima umuulize, wewe ndio wewe uliyenifukuza kuzimu, mimi si nilikuwa kuzimu, mimi si nilikuwa ni mamlaka yako, wewe si ndio ulinifukuza ukasema uondoke baada ya Yesu kufa kwa ajili ya dhambi zangu, nikaja pamoja naye, si ulinikataa wewe? Hapo mume wake anapokuwa yu hai, lakini mumewe akifa, huyo mwanamke hahesabiwi kuwa ni mzinzi ajapolewa na mume mwingine. Lakini mumewe akiwa hai, akiolewa na mtu mwingine anaitwa mzinzi. Lakini akifa huyo mwanaume amefunguliwa katika sheria ya mume. Ajapolewa na mwanamume mwingine hataitwa mzinzi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi tulikuwa mali ya Kristo, tulikuwa mali ya shetani, tulifunga ndoa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kale pale kale pale pale kale pale Yesu alipokufa sisi tulikufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tulikufa, na tulipokufa ile sheria ya mume shetani ikafanyaje? Ikafa, tukapata mume mwingine, yeye aliyekufa. Mika akauliza, nimtolee Mungu nini? Nimtolee Bwana nini? Na kuinama mbele ya uso wake. Je, nitoe mafuta? Je, nitoe makondoo? Je, nitoe mzaliwa wangu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wa mwili wangu kwa ajili ya dhambi ya roho yangu? Mika hakupata cha kutoa. Alijua dhambi ya roho yake ni dhambi ambayo haiwezi kuondoka kwa sadaka ya damu ya mtoto wake wa mwili, hata kama ni mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema hii haifai, hii haifai, haifai, hii haiwezi kufaa kwa sababu ni sadaka ya mwili, haiwezi kutakasa roho yangu. Lakini atukuzwe Baba mbinguni kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu, maana Bikira Maria alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na damu yake ilitengenezwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si damu ya kibinadamu, ni ya damu ya Mungu mwenyewe. Ni damu ya Mungu mwenyewe. Kama uamini, kasome Matendo ya Mitume ile sura 20, utaona kwamba Mungu amelinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa twende Waebrania 9:11, anza kusoma hapo 11 na 12. Waebrania 9:10. Aliye kuhani mkuu wa mambo mema, sema kuhani mkuu wa mambo mema.
Kuhani mkuu wa
Sema mambo mema, sio mabaya. Sema Yesu Kristo ni kuhani mkuu wa mambo Mema, sio mabaya.
Yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu.
Tumeshazungumza sana kwamba Yesu Kristo hakuingia katika hema iliyofanyika kwa mikono ya kidunia, hakuingia katika madhabahu ya dunia hii.
Mikono, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Hakuingia kwa damu ya mbuzi, hakuingia kwa damu ya ndama, hakuingia kwa damu ya kondoo, hakuingia kwa damu ya majivu, hakuingia kwa damu ya kitu chochote, sio ya ndege wala sio ya njiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bali
bali kwa damu yake mwenyewe
aliingia kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake, kwa damu yake, aliingia kwa damu yake mwenyewe,
mwenyewe, akiisha kupata ukombozi wa milele
akiisha kupata ukombozi wa milele. Manake nini? Ukombozi ni kulipiwa gharama. Unanielewa? Ukombozi ni kulipiwa gharama. Manake nini? Alitulipia gharama, na hii malipo ni ya milele. Unanielewa? Hii malipo ni unchangeable. Hakuna yeyote anaweza akabadilisha akasema wewe ulichotoa hakitoshi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna anayeweza kubadilisha. Ametoa gharama ya ukombozi wa milele kwa damu yake mwenyewe.
mwenyewe.
Uhai wa mwili u katika damu.
Damu.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo alitoa damu yake mwenyewe kwa ajili ya ukombozi wangu na kwa ajili ya ukombozi wako. Maana na alitoa uhai wake kwa ajili ya uhai wako. Maana yake nini? Kama ndivyo alimwaga damu yake, alimwaga uhai wangu, alimwaga uhai wake, akamwaga uhai wake kwa ajili ya uhai wangu na kwa ajili ya uhai wako. Uhai wake ulikuwa mbadala, damu yake ilikuwa badala ya damu yetu, uhai wake ulikuwa ni badala ya uhai wetu. Kama ndivyo uhai wake alishautoa hapa duniani akatupata sisi, mimi na wewe. Alipoingia mbinguni aliingia na uhai wetu. Unanielewa? Alipotoa uhai wake alipata uhai wetu. Unanielewa? Alipotoa uhai wake alipata uhai wetu. Kama ndivyo kwa uhai wake amevuna uhai wetu. Kama ndivyo, ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Mauti ya Kristo, kifo cha Kristo, kama Kristo alivyokufa, hakuna hata mmoja ambaye angemkubali kama Bwana Mwokozi. Uhai wake na mauti yake vingekuwa bure. Sema bure. Vingekuwa bure. Vingekuwa bure. Vingekuwa bure. Vingekuwa bure. Ukisoma, hebu mama soma Injili ya Yohana sura 10 mstari wa 17. Injili ya Yohana sura 10 17.
Injili ya Yohana 10:17. Ndiposa Baba alinipenda.
Soma vizuri.
Injili ya Yohana 10:17. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ndiposa Baba anipenda. Kwa nini? Kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena.
Tena.
Nautoa ili niutwae tena. Anaposema nautoa ili niutwae tena, hamaanishi kufufuka kwake. Ngoja nikwambie, Yesu kufufuka kwake haikuwa ni issue. Alijua mimi nitakufa alafu nitafufuka, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kufa na alikuwa na uwezo wa kufufuka. Bwana Yesu apewe sifa. Issue ilikuwa ni hapa, nautoa uhai wangu kwa ajili gani? Unanielewa? Ule uhai aliwekeza. Unanielewa? Ule uhai aliwekeza. Ni kama wewe unavyoweza kuchukua mtaji ukawekeza mahali. Unanielewa? Unapowekeza mtaji wako mahali, unapopata faida ama kile ulichotarajia, ulichotazamia, ndio thamani ya ile pesa. Ile ndio pesa yako. Ukatoa hela yako, ukanunua gari. Mtu akikuuliza pesa yako iko wapi, utamwonyesha hii hapo, kwa sababu ile pesa umenunua nini? Umenunua gari. Yesu Kristo naye Kwa kutununua sisi, aliwekeza kwa ajili ya kanisa lake, aliwekeza kwa ajili yako, aliwekeza kwa ajili yangu, aliwekeza kwa ajili ya watoto wako, aliwekeza kwa ajili ya ndoa yako, aliwekeza kwa ajili ya biashara yako, aliwekeza kwa ajili ya kile kitu ambacho unakihitaji katika dunia. Aliwekeza ili akufanye vile ambavyo alitaka wewe uwe tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ili lazima awekeze uhai wake. Sema uhai wake. Sema uhai wake. Sema aliwekeza uhai wake. Aliwekeza uhai wake ili autoe tena. Kwa hiyo kuutoa tena sio hoja ya kufufuka, ni hoja ya kuwapata wale ambao aliwekeza uhai wake kwa ajili yao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo, alipokupata wewe aliutoa tena, alipoitoa mimi aliutoa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yalifunuka. Kwa nini? Kwa sababu haikuwezekana tena wale watu ambao walikuwa kifungoni, Yesu Kristo ameshakufa, waendelee kukaa kuzimu. Haikuwezekana, kuzimu haikustahimili kukaa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tungekutana nao wangetuambia, kwa sababu walitembea mjini, walionekana mjini, wakatembea Yerusalemu baada ya kutoka mautini. Bwana Yesu apewe sifa. Kilichowatoa ni nini? Ni kile alichofanya msalabani Yesu Kristo, kwamba mauti. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Sema umenitenda maajabu.
Umenitenda maajabu.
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 Kwa wewe nimefanyika ama nimeumbwa upya kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Kwa wewe
Kristo alipofufuka katika wafu akaingia mbinguni. Alipofufuka Yesu Kristo alikutana na Maria Magdalena. Maria Magdalena akawa anashangaa shangaa alivyogeuka baada ya kumkosa kaburini, akaona mtu akamuuliza, Bwana, wewe ndio umemtoa, umemweka wapi? Yesu akasema, Mariamu. Mariamu akasema, Raboni, maanake Bwana. Akataka kumshika miguu. Yesu akamwambia, usinishike. Akamwambia, usinishike kwa sababu sijapaa kwenda kwa Baba, na yeye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, na yeye ni Mungu wenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya kutoka kwa wafu, ni baada ya kutoka kuzimu, akiwa safarini kwenda mbinguni, sio pasipo damu, kwa sababu tunaambiwa kwamba madhabahu aliyoingia Yesu Kristo haiko kuzimu wala haiko juu ya nchi. Iko wapi? Iko mbinguni. Aliingia mbinguni hasa. Hapa ndipo alipokuwa safarini, akienda wapi? Akienda mbinguni, ili kuweka hiyo damu, huo uhai wake aliotoa mbele za Baba. Na ndio maana tunaambiwa kwamba Yesu Kristo yuko usoni pa Mungu sasa kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo yuko mbinguni kwa ajili yetu, anaonana uso kwa uso na Baba wa mbinguni kwa ajili. Ni hiyo damu iliyobeba rekodi zetu, ni hiyo damu iliyobeba mema yetu, ni hiyo damu iliyobeba uwakili wetu, ni hiyo damu iliyobeba utetezi wetu, ni hiyo damu iliyobeba haki yetu, ni hiyo damu inayosema kwa habari yangu, kwa habari yako, kwa habari ya kazi yako, kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya wana wako, kwa habari ya binti zako, kwa habari ya elimu yako, kwa habari ya leo yako, kwa habari ya kesho yako. Ni hiyo damu inayonena kwa habari ya huo mtaji unaolia nao, kwa habari ya hiyo afya unaolia nao. Ni hiyo damu, sio kitu kingine. Ni hiyo damu inayosema. Maana tumeambiwa kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo damu iko kwa ajili yako kwa sababu inawakilisha uhai wako. Kama hiyo damu iko mbinguni ikiwakilisha uhai wako, ni nani anayeweza kuhujumu uhai wako?
Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka 12:12 hadi 13. Kutoka 12:12 hadi 13.
Kutoka 12:12 hadi 13. Maana nitapita kati ya nchi ya nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kutoa ufunuo wa mwanakondoo wa Pasaka kwa wana wa Israeli, akamwambia nitapita katika nchi ya Misri usiku huo, nitapiga kila mzaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, na usiku huo nitahukumu miungu yote ya Misri. Lakini katika nyumba mtakazo kuwemo, ambazo hiyo damu ya mwana-kondoo itakuwa imenyunyizwa katika hiyo miimo na vizingiti, nitakapoiona hiyo damu sitaingia katika nyumba hizo kuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ile damu ilikuwa badala ya nafsi za wazaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa ajili ya nafsi. Kwa hiyo ile damu waliopaka kwenye miimo na kwenye vizingiti vya milango ya nyumba zao ilikuwa ni ishara yule mharibu, yule muuaji alipofika katika zile nyumba alijua kwamba huyu mtu kasha kufa, huyu mzaliwa wa kwanza ameshafanyaje? Amekwisha kufa. Kwa hiyo tunaambiwa alifanyaje? Alipasova. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitakasie wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wa mnyama, hao ni wa kwangu, hao ni wa kwangu. Kwa nini wa kwake? Kwa nini wa kwake? Kwa sababu yeye alitoa mwana kondoo badala ya uhai wa wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ile kwamba wazaliwa wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu katika wana wa Israeli kuwa hai haikuwa kwa nguvu zao wala kwa utakatifu wao, isipokuwa kwa ufunuo wa Mungu aliyeelekeza mwanakondoo atolewe baada ya uhai wao, kwa sababu yeye ndiye aliyeagiza ili kuwaokoa hao wazaliwa wa kwanza. Akasema kuanzia sasa hawatakuwa wa kwenu, bali watakuwa wa kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akikuwa wa kwetu wenyewe, bali tuwe wa kwake, kwa sababu tunaishi kwa damu yake, tunaishi kwa uhai wake. Sisi si wa kwetu tena, si mambo ya mzaliwa wa kwanza wala mzaliwa wa mwisho. Wote walio katika Kristo Yesu wamekuwa wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wamenunuliwa kwa uhai wa Kristo, wanaishi kwa uhai wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wewe unaishi kwa uhai wa Kristo, wewe si mali yako mwenyewe, bali ni mali yake yeye aliyekununua. Yeye ndiye aliyenunua ndoa yako, yeye ndiye aliyenunua watoto wako, yeye ndiye aliyenunua kazi yako, yeye ndiye aliyenunua fedha yako. Kwa inalindwa na nguvu za Mungu. Kama unavyolindwa na nguvu, ndoa yako inalindwa na nguvu za Mungu. Kama unavyolindwa na nguvu za Mungu, familia yako inalindwa na nguvu za Mungu, biashara yako inalindwa na nguvu za Mungu. Si ya kwako mwenyewe. Hiyo biashara ina mwenyewe, alitoa uhai wake kwa ajili ya hiyo biashara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu wewe si mali yako, huwezi kuwa na mali yako. Unanielewa? Wewe si mali yako, hauwezi kuwa na mali yako. Mtumwa ana cha kwake. Mtumwa hana cha kwake. Ukisha kuwa mtumwa huna cha kwako. Kasome Biblia yako vizuri. Ilikuwa mtumwa akiwa kwako, alafu huyo mtumwa ukamwozesha, akizaa watoto, siku anaondoka, watoto ni wa kwako. Anaondoka kama alivyokuja. Anaondoka kama alivyokuja. Na ndio maana Sara alimwambiaje, lala na mume wangu unipatie uzao. Kama Mungu asingempa Sara mtoto, Sababu hakuwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mtumwa hana chake. Mtumwa hana chake. Kila alichonacho mtumwa ni cha bwana wake, au watoto ni wa bwana wako, huyo mume ni wa bwana wako, huyo mke ni wa bwana wako, au vijakazi ulionao ni wa bwana wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ndivyo, Bwana anaweza kulinda mali yake, Bwana anaweza kulinda watu wake. Hahitaji msaada wako. Ngoja nikwambie, hahitaji msaada wako kulinda watoto wako, anahitaji yeye awalinde. Unachotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaniambia mbona mimi nimemwamini Yesu lakini mambo haya bado yanatokea. Ngoja nikwambie, hiyo isikutishe. Kwa sababu gani? Mungu alifanya ishara ngapi katika nchi ya Misri? Alifanya ishara ngapi? Ngapi? Ya 10 ilikuwa nini?
Wazaliwa wa kwanza.
Ya wazaliwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini hawakutoka katika pigo la kwanza? Kwa nini hawakutoka katika pigo la pili? Kwa nini hawakutoka katika pigo la tatu? Kwa nini hawakutoka katika pigo la nne? Haya yote yalikuwa ni nini? Ni mapigo. Yalileta madhara. Hata Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, haijalishi taabu yako imechukua muda gani au ni kubwa kiasi gani. Inawezekana ni pigo la kwanza, inawezekana ni pigo la pili, inawezekana Farao bado amefanya moyo wake kwa mgumu. Usiongee kwa sababu gani ama kwa hoja gani, lakini kwa sababu ya kazi ya msalaba Yesu Kristo, hapo hawezi kuvuka, ndio mwisho wao. Wanataka kuondoka, hawataki. Hiyo kazi ya msalaba ndio mwisho wao. Hiyo damu ya Pasaka ndio mwisho wao. Hiyo damu ya Yesu ndio mwisho wao, ndio mwisho wao, ndio mwisho wao, ndio mwisho wao. Nasema tena, ndio mwisho wao. Farao alikuwa na majeshi ya kutosha, lakini usiku huo walilegea miguu wakasema wache hao watu waende. Waliposema wache watu waende, walikuambia wache huyo mtu aende. Walisema wacha kazi yake iende. Kazi yako natabiri kwa jina la Yesu ni saa ya kutoka kwenye utumwa, ni saa ya kutoka kwenye utumwa. Mwisho wao umefika. Hawarote, hawarote. Saa ya mahangaiko imekwisha. Kitu kinachotakiwa, apply the blood. Ruhusu damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tambua kile damu ya Yesu ilichobeba kwa ajili yako. Hicho damu ya Yesu ilichobeba kwa ajili yako. Nena hicho damu ya Yesu ilichobeba kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jitambue kwamba hapo Bwana alipo ndipo ulipo na mambo yako ndipo yalipo. Hapo Bwana alipo ndipo na wewe ulipo, ndipo mkeo alipo, ndipo mmeo alipo, ndipo watoto wako walipo, ndipo elimu yako yao ilipo, ndipo biashara yako ilipo, ndipo mali yako ilipo, ndipo huduma yako ilipo, ndipo jina lako ilipo. Na hapo ni katika patakatifu alimoingia Yesu Kristo mtangulizi. Kama ameingia katika madhabahu ya mbinguni, aonekane usoni pa Mungu kwa ajili yako, manake haonekani pasipo wewe. Haonekani, haonekani, haonekani. Baba anaposema Yesu, Dickson. Yaani baba anaposhika anashika Richard. Unanielewa? Kwani huyu ndiye Yesu, sisi ni mwili wake. Unanielewa? Unanielewa? Akishika bega la Yesu Yakobo, akishika kidole Laura. Yaani ndivyo ndivyo ndivyo. Usifikiri maandiko yanadanganya. Kama Yesu Kristo hajasema kichwa, amesema Yesu Kristo. Yesu Kristo hawezi kuwa kamili bila mwili. Na amesema kwamba mwili wangu ni nini? Ni kanisa. Amesema mimi ni kichwa, mwili wangu ni Kanisa. Kwa hiyo akishika mguu wamemshika Jovin. Nani huyo? Aingia mbinguni aanze kusota sota Yesu hivi. Nani, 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 nani huyo? Nani huyo? Nani? Ta Yesu wakora wakora mino wanilekerio nziza wema ta Yesu wakora wakora mino wanilekerio. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, hakuna ajabu kubwa kama hii iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Hakuna ajabu kubwa kama hii, hakuna muujiza mkubwa kama huu. Anachotaka Baba wa mbinguni ni mimi na wewe tujitambue na kukaa uweponi mwake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kutoka, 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 kutoka na kuendelea.
Kutoka 13:14.
Na kuendelea.
Kisha itakuwa hapo mwanao atakapokuuliza kesho akisema, ni nini hivi? Utamwambia, Bwana alimtoa Misri kutoka ile nyumba ya utumwa.
Utamwambia Bwana alitoa katika nchi ya utumwa, alitoa katika nchi ya utumwa. Au kutoka mwenyewe, ulitoka na kila kicho chako. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbuka, usije ukasahau. Musa akasema, akamwambia Farao, hatutaondoka na kondoo zetu na ng'ombe zetu, hatutaacha hata ukwato mmoja nyuma. Hata sisi tunapotoka kwa shetani hatuachi ukwato, hatuachi ukwato. Ngoja nikwambie, mwanadamu hana kwato. Kwato ni mbuzi na ng'ombe na kondoo na kitimoto, hatuachi kwato.
Kwa uwezo wa mkono wake, wakiwa waume, lakini wazaliwa wa kwanza wote wa wana wangu na wakomboa.
Sasa sikia, nimekuambia kwamba wale walitengwa kwa ajili ya Bwana kwa sababu yeye alifanyaje? Alitoa ufunuo, mwana kondoo akanuliwa. Sawa? Sawa? Ngoja, hiyo ni swali, si mchemsha bongo. Ametoa kondoo, kondoo analia, si ndio? Na mbuzi, si alitoa kwenye mazizi. Sawa? Wakawachinja. Baada ya kuwachinja, wazaliwa wa kwanza wakakombolewa. Alafu Mungu akasimama pembeni akasema, ni wa kwangu hao, nitakasie, au ni wa kwangu, au ni wa kwangu. Damu iliyotolewa ya nini? Ya kondoo, si ndio? Sasa kwetu sisi ametoa damu yake mwenyewe. Anawezaje kumwachia shetani atutawale? Kama alimwambia Farao kwa damu ya mbuzi, wacha hao watu, na akasema hao watu ni wa kwangu. Sasa sisi ametoa damu yake mwenyewe, ameziacha mbingu akashuka. Unanielewa? Kwa ajili yetu. Zaidi sana, sema zaidi sana. Sema zaidi sana. Sema zaidi sana. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa wana wangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa ndoa yangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa biashara yangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa uchumi wangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa mke wangu. Sema macho yake na moyo wake haviwezi kuondoka kwa watoto wangu. Haviwezi. Kama alikuwa serious kwa damu ya mbuzi na makondoo, kwa damu yake mwenyewe imeshikwa na mwenye uweza.
Isipokuwa kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Usitende kitu kingine isipokuwa kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Litakuwa na ishara
Ishara mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako.
mkononi mwako na utepe katikati ya macho yako. Unanielewa? Ni utepe, manake lazima liwe hapa, macho yako yasiondoke kwenye hilo, iwe usiku iwe mchana, uwe mjini uwe mashambani, unakula unakunywa, unalima unavuna, kile alichofanya Yesu msalabani kwa ajili yako kisiondoke hapa, manake kitakuwa wimbo wako, kitakuwa neno lako, kitakuwa sifa yako, kitakuwa tamko lako, kitakuwa mawazo yako, kisiondoke hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema kisiondoke hapa, manake sio macho haya ya nje, unanielewa? Sio macho haya ya nje, ni macho ya moyoni. Moyo wako usiondoke hapo. Watawaza mengi, lakini wewe waza kazi ya msalaba. Katika taabu yoyote waza kazi ya msalaba. Katika furaha yoyote waza kazi ya msalaba. Katika njia zako waza kazi ya msalaba. Katika kazi yoyote waza kazi ya msalaba. Katika changamoto yoyote waza kazi ya msalaba. Waza kazi ya msalaba. Hapo ndipo ushindi wako ulipo. Hapo ndipo ushindi wako. Hapo ndipo ushindi wako. Hapo ndipo ushindi wako ulipo. Na ona ajabu sana ya nisiyestahili. Shetani atakwambia kwamba wewe haustahili, wewe hujaamini vizuri. Utamwambia naona ajabu sana, kwa sababu alinipenda wakati ningali mwenye dhambi, alikufa wakati ningali mwenye dhambi. Asije akakudanganya kwamba haustahili, asije akakwambia kwamba wewe hauna imani, asije akakwambia wewe umeokoka juzi juzi. Ngoja nikwambie, hata kama umeokoka leo, aliyekuokoa ana nguvu kuliko shetani. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo usikubali, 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 usikubali. Atakwambia hiki huwezi kupata, unaipata hiyo kwa neema, kwa sababu ikiwa haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Nachojua Kristo hakufa bure, na kwa hiyo neema tumeingia katika sheria ya Roho uzima ule ule katika Kristo, mahali ambapo yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vigezo.
Msaada tu wa kuziingia mbingu za Mungu aliye hai. Nakupa msaada tu wa kuziingia mbingu za Mungu aliye hai, lakini ni wajibu wako kuiona hiyo damu ikupa kibali mbele za Mungu na kutoa kila kicho chako. Chukua kila kicho chako, chukua kwa jina la Yesu. Chukua, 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 chukua. Ni saa yako ya kupokea, ni saa yako ya kupokea. Ziingie mbingu za Mungu aliye hai kwa hiyo damu ya Yesu. Ndio, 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 ndio. Pokea, pokea, pokea. Yale yasiyowezekana, yasiyowezekana katika maombi ya siku zote, leo yanawezekana kwa hiyo damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kufunguliwa, pokea baraka, pokea kufunguliwa, pokea baraka, pokea huru, pokea baraka, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea.
Endelea kuomba, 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 endelea kuomba kwa imani katika damu ya Yesu Kristo, kwa imani katika damu ya Agano Jipya. Ndiyo damu ya Yesu inayotustahilisha, ndiyo damu ya Yesu inayotushindia katika mambo yote, ndiyo damu ya Yesu. Ni huo msalaba uliofanywa kuwa ngazi ya kuingia patakatifu patakatifu kwetu mbinguni, hasa kwa damu ya Yesu. Ni huo msalaba wa Yesu. Endelea kuwa na imani katika damu ya Yesu. Endelea kuamini katika damu ya Yesu. Endelea kuamini katika damu ya Yesu. Endelea kupenya katika damu ya Yesu. Endelea kuona mpenyo katika damu ya Yesu Kristo. Inawezekana ndio. Inawezekana ndio. Inawezekana ndio. Inawezekana ndio. Inawezekana ndio. Kupokea majibu inawezekana sasa. Inawezekana sasa. Inawezekana sasa, maana tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, damu ya Agano Jipya. Tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa maombi. Tunao ujasiri kwa kupaingia patakatifu pa Mungu aliye hai kwa imani. Tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa maombi. Endelea kuomba sasa. Endelea kupenya kwa maombi sasa.
Ni wewe Bwana, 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 ni wewe.
Tuyatamkayo kwa kadri ya uwezo wako wa nguvu zako unaotenda kazi ndani yetu. Utukuzwe wewe Bwana ndani yetu unayetukamilisha siku kwa siku, maana umekuwa utimilifu wetu, maana sisi tumetimilika kwa wewe uliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetuneemesha asubuhi ya leo. Baba, umetupa kibali nasi tumekuona. Oh, tulikuwa tunasikia habari zako kwa masikio, lakini sasa tumekuona. Tumekuona ukitutendea Bwana. Nuru halisi mtia nuru kila mtu. Leo umekuwa taa ya miguu yetu. Asante Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litajwe katika vinywa vyote, maana umetutendea mambo makuu, maana umetutendea mambo ya ajabu, na unaendelea kutuonekania katika mambo yetu. Asante Mungu uliye hai, asante Mungu unayeishi, asante Mungu unayeponya, asante kwa ajili ya kijana huyo, asante kwa ajili ya baba huyo, asante kwa ajili ya mama huyo, asante Mungu wetu.
Sema: Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu ninakushukuru kwa ajili ya nafsi ya Yesu Kristo iliyotolewa kwa ajili ya nafsi yangu. Nakataa utambulisho wote ambao hautoki katika damu ya Yesu kwa habari ya nafsi yangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya roho yangu, kwa habari ya afya yangu ya kiroho, kwa habari ya mwili wangu, kwa habari ya moyo wangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya elimu yangu, kwa habari ya wana wangu, kwa habari ya binti zangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya elimu ya wana wangu na binti zangu, kwa habari ya fedha yangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya kazi ya mikono yangu. Nakataa utambulisho wowote usiotoka katika madhabahu ya mbinguni ya damu ya Yesu. Nakataa utambulisho wowote unaotoka kwa mizimu, kwa wachawi, kwa waganga, kwa waabudu shetani na mashetani. Nakataa, najitenga navyo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba unao utambulisho ulio katika damu ya Yesu. Najua kwamba iko kauli yenye mshindo inayotoka katika damu ya Yesu kwenye madhabahu ya mbinguni inayonena habari zangu, inayonena leo yangu, inayonena kesho yangu, inayonena utajiri wangu, inayonena baraka zangu, inayonena mafanikio yangu, inayonena mema, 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 inanena, inanena mema kwa ajili yangu na mambo yangu na watu wangu, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, na wala si mabaya. Kwa sababu hiyo sitatahayarika, sitafadhaika, sitaaibika, kwa sababu utambulisho wangu na hali yangu na hali ya mambo yangu na hali ya watu wangu ni katika damu ya Yesu, ni katika damu ya Yesu, ni katika damu ya Yesu, ni katika damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, Baba wa mbinguni, nakutukuza, na kusifu, na kuinua, na kubariki, na kushangilia, na kuhimidi wewe ya Yesu. Nisikia amina kubwa. Ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya